Kakaangu Brigadier General Matunda, wakufunzi mlioongozana naye kwenye msafara huu, wanachuo pamoja na watumishi wa chuo chetu cha NDC, katibu tawala, kaimu katibu tawala wa mkoa, kamati yangu ya usalama ya mkoa, wakuu wa taasisi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nirejee kuwakaribisha sana mkoa wa Songwe na niwashukuru sana NDC kwa kuangalia na kuamua kuchagua mkoa wa Songwe miongoni mwa mikoa michache ambayo najua mmeichagua kwenda kuitembelea na kujitengenezea maarifa kupitia mikoa hiyo. Karibuni sana Songwe. Na Songwe ni sehemu ya mikoa michache kitovu cha thimu mlioichagua ambayo ndiyo mnatembea nayo. Nasema promoting agriculture for national security. Kama kilimo basi huku ndiko kwenye ule uti wa mgongo wenyewe, na huku kinafanyika kilimo. Asilimia almost 95 ya wananchi wetu maisha yao wanayaendesha kwa kilimo. Kwa hiyo mpo kwenye mkoa sahihi na naamini hamtaondoka kama mlivyokuja, na hasa kwa kuangalia theme ya kupromote kilimo kwa ajili ya ulinzi wa nchi. Wote tunajua adui namba moja wa amani ni njaa. Uongo ukweli? Njaa ndio adui namba moja wa amani. Kwa hiyo thimu hii ingeweza kuwa ndio thimu ya kudumu ya watu wanaopenda amani. Ukweli uongo? Ingeweza kuwa thimu ya kufanya nini? Ya kudumu kwa watu wanaopenda amani. Mtu mwenye njaa hana utulivu, kweli si kweli? Mtu akishakuwa na njaa hana utulivu. Nyinyi wenzetu ambao mnatoka kwenye chuo chetu cha Taifa cha Ulinzi, kuona hilo na kuona umuhimu wa kwenda kujiridhisha na kuona hali halisi, lakini kujifunza uhalisia, sio jambo dogo hata kidogo, ni jambo kubwa sana. Na sisi kamati ya usalama naamini tukitoka hapa tutakuwa tumebakia na ya kujifunza. Kwa hiyo sio nyinyi tu mmekuja kujifunza, na sisi tutajifunza kwa ujio wenu. Mkoa wa Songwe unachangia sehemu kubwa sana ya hifadhi ya chakula ya nchi yetu. Kwa mfano, mwaka huu ulioisha, msimu tunaita uliopita, mkoa wa Songwe umevuna mazao ya chakula tani milioni 1.6 na kidogo. Lakini uhitaji wa chakula kwa mwaka mzima kwa mkoa wetu ni kama tani 360,000. Kwa hiyo unaweza ukaona tumezalisha 1.6 million tons, lakini matumizi ni tani 300,000, almost tani milioni 1.245 tunazizalisha kwa ajili ya watu wengine. Na kwa hiyo sisi tuna play jukumu kubwa sana la ulinzi wa nchi yetu. Na wanao play hawajui na wala hawavai combat. Uongo kweli? Wao wanabeba jembe wanaenda wapi? Shambani. Kwa sababu wao ni daily routine kwamba leo naamka naenda kuvuna, Kesho nitapiga mahindi, kesho nitafanya hivi, kesho kutwa nitaenda sokoni nitauza debe mbili. Hafeel kwamba yeye ana participate kwenye national security kama sehemu ya mlinzi wa nchi. Anafikiri anatengeneza majukumu yake ya siku na kutekeleza na kumaliza. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna haja ya kwenda kuwaambia wanachokifanya, lakini ni jambo la kuwapongeza sana. Na sisi tunafanya kazi hiyo kwa niaba ya nchi, kuwapongeza, kuwapa moyo walime zaidi. Lakini hayo hayatokei bila kuwa na sera na mipango ya serikali katika kutekeleza. Nasema mwaka huu tumekuwa na tani milioni 1.6, lakini miaka mitatu iliyopita tulikuwa below milioni 1. Nini kimefanyika? Kwa nini tumefika hapo? Turudi nyuma au tuendelee kukanyaga kwenda mbele? Hayo ndio maswali ya msingi ya kujiuliza. Na nyinyi wenzetu, kwa sababu nimesikia kule kuna wataalamu wa utafiti na nini, na naamini wote ni watafiti, hamna asiye mtafiti hapa. Hayo ndio mambo ya msingi ya kuangalia. Sasa kama kuna viashiria, na sisi tunafanya kazi ya kuhakikisha viashiria vilivyosababisha kufanya vizuri vinalindwa na kuongezewa nguvu ili viendelee kufanya vizuri zaidi. Vile ambavyo vilikuwa vinatukwamisha au vinatukwamisha, tunaendelea kuvipiga vita. Mwaka uliopita, msimu uliopita kabla ya huu, tulikuwa na changamoto ya mbegu. Nchi jirani kadhaa zinaleta mbegu, watu wakipanda hazioti. Sasa sijui niite mbegu feki, lakini ni mbegu. Zikija ukiziona ni mbegu, lakini hazioti. Sasa inaweza ikawa na mambo mengi. Unaweza kukuta sababu ni udongo, sababu ni aina ya mbegu na maeneo yanayotakiwa kupandwa na vitu kama hivyo, lakini si mwishowe tunazitafsiri kama mbegu zisizo mbegu au mbegu feki. Kwa kuliona hilo, tumefanya hatua na jitihada kuhakikisha tunaliondoa. Hiyo ni kazi ya uongozi, kumwezesha mkulima asipande mara mbili tatu. Maana yake kwa kufanya hivyo tumetengeneza mazingira ya kuondosha hatari ya kukosa chakula kesho. Na kwa kuondosha tu hiyo, tumelinda nchi yetu. Mwaka huu hatuna malalamiko ya mbegu, hatuna malalamiko ya mbolea. Mbegu zipo za kutosha, ingawa kuna baadhi ya maeneo wanapenda za bei rahisi, wanakutana na hizo. Tunaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo tunafanya kazi kuhakikisha haya yanatokea. Lakini serikali imefanya uamuzi mzuri sana ambao unaweza usiuone kwa jicho la kawaida, wa kuweka ruzuku kwenye pembejeo. Na kwetu hili ni jambo la muhimu sana ambalo nyinyi mnatakiwa kulijua. Mtu mwingine anaweza akasema kwa nini serikali inaweka fedha nyingi kwenye kusubsidize fertilizers, lakini ile subsidy, ile ruzuku, tija yake ndio inakuja kuleta tafsiri ya mwisho ya ile thimu mliokuja nayo. Na kwa hiyo ukiangalia basi nchi yetu asilimia kubwa ya bajeti inajielekeza kwenye kuilinda nchi. Shida tu ni channel inakopitia. Nyingine inaenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, nyingine inapitia kwenye taasisi nyinginezo kwenda kutengeneza jambo lile lile la kuilinda nchi. Na ndio kazi ya msingi. Nchi yoyote ile inayotaka kuendelea, kwanza inatengeneza chombo muhimu kinaitwa amani, au silaha muhimu inaitwa amani, alafu mambo mengine yanatokea. Kwetu hilo tunalifanya na tunafanya vizuri sana. Nimetumia tu mazao hayo ya kwanza, lakini sisi miaka 4 iliyopita ufuta haukuwa zao la msingi la mkoa wetu. Tulikuwa tunaingiza chini ya bilioni 10. Lakini baada ya kuweka msukumo, msimu uliopita tumeingiza bilioni 45 kwenye mkoa huu kwa zao moja linaitwa ufuta na mazao mengine. Watu wakiwa na hela wanakosa njaa, wakiwa wako salama hawana njaa, maisha yanaendelea. Na sisi ndio maana tunasema mkoa wa Songwe uko salama na umetulia.